Watu wanane wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya lori la mchanga lenye nambari za usajili T 387 DSJ kufeli breki eneo la Shamwengo, kata ya Inyala, mkoani Mbeya na kuyagonga magari manne ikiwemo gari lililokuwa likitokea Mbeya kuelekea mkoani Njombe. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Mbeya na maelezo zaidi.
Matukio ya ajali yameendelea kuwa changamoto kubwa mkoani Mbeya, huku eneo la Inyala ikiwa ni moja ya eneo linalotakiwa kutafutiwa mwarobaini wa matukio hayo. Ajali hii ya lori kufeli breki na kuyagonga magari mengine manne huku ikisababisha vifo nane ni moja ya mtiririko wa ajali zinazotokea maeneo hayo.
Gari hiyo hapo naiona, nikaja kapushi gari nyingine, ndio gari yetu ya Super Rogers. Ndio Super Rogers ambayo ipo bondeni. Gari lilifeli breki kwa likagonga, likaja likagonga hiyo gari na likaja ndio likapushi na hiyo gari nyingine iliyoteremka chini ambayo ilikuwa imebeba abiria.
Lakini chanzo ni lori kufeli breki. Unaona rafiki yangu, ndio hicho kitu tumekuja kuleta masuala kama haya.
Wanasema ilikuwa ni lori ambayo ilikosa breki wakati nashuka mlima, ndio kakutana na gari mbili zilikuwa zimetangulia mbele. Amegonga gari ya kwanza ambayo ni Prado ikiingia mkono wa kulia na akaigonga gari ya pili ambayo ni Coaster ingia mkono wa kushoto.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa vifo nane na katika ajali iliyohusisha magari manne na kusema huo ni uzembe wa dereva wa lori la mchanga kuchezea breki kwenye mteremko.
Makusudi kwa uzembe, dereva alicheza cheza na zile gia ikashindwa kushika breki vizuri, sasa akaanza kugonga magari kila anakoenda. Matokeo yake amegonga gari namba T 386 BRE Mercedes Benz unayoiona iko upande wa chini kule, lakini pia amegonga gari namba T 342 CHG. Hii ni Super Rogers iliyokuwa na abiria inatoka Mbeya kwenda Njombe, imesababisha vifo na majeruhi. Kikubwa tunachokiona ni uzembe wa dereva.
Kamanda Matei amesema jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa majeruhi waliokuwa katika magari hayo kana na kupelekwa katika hospitali tofauti jijini Mbeya. TBC ilizungumza na baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo waliopelekwa kituo cha afya Inyala ambao wamezungumzia namna ajali hiyo ilivyowakumba.
Mbeya naenda Iringa. Kwa hiyo baada ya kufika hapo ilipotokea ajali mimi sikujua kilichotokea. Sasa nimejikuta tu nipo nje, watu wamenilalia na wasukuma walionilalia wale naona wamekufa.
Na wa ajali hii hakuna aliyeiona. Hatujaiona, tumeshangaa tu po gari inatupiga nyuma. Kwa hiyo pale hatujajitambua, tumeshangaa tu tuko korongoni.
Kiukweli baada ya ajali sielewi chochote kilichoendelea, ila tunajikuta mimi binafsi nipo katika hali nimepona. Namshukuru Mungu kwa hili, lakini wengi wamefariki.